Mkiona Mtanzania yoyote, mkiona Mtanzania anaanza kuwabagua watu kwa misingi ya kabila, dini au upande ambao mtu anatoka katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mjue mtu huyu amepata tatizo la msongo wa mawazo. Amepata tatizo la msongo wa mawazo. Na msongo wa mawazo ni ugonjwa, unatibiwa hospitali. Msongo wa mawazo ni nini? Ni ugonjwa. Kwa hiyo mkiona mtu yoyote, kama ni ndugu yako au ni rafiki yako, anaongelea kugawa watu kikabila, kidini, upande wa maeneo ya nchi yetu au msingi wa itikadi, nenda kamshauri polepole kwamba umepata usongo wa mawazo, ni ugonjwa wenye tiba. Huu sio ugonjwa usio na tiba. Ugonjwa huu una nini? Una tiba. Kwa sababu mwisho wa magonjwa ya namna hiyo ni kuigawa nchi yetu, kuifarakanisha, kuja kuleta vita katika nchi. Hatuwezi kukubali nchi yetu ifike huko. Chama cha Mapinduzi na wanachama wake na Watanzania lazima wote waungane kukataa kuigawanya nchi yetu, kukataa kuwafarakanisha Watanzania kwa namna yoyote ile. Naomba wote tushirikiane na wote tuahidi kwamba tutashirikiana kufanya watoto wetu warithi nchi nzuri kama tulivyoirithi sisi. Ni dharau kubwa kwa wazazi wetu sisi tukija kukabidhi watoto wetu nchi iliyoharibika. Wazazi wetu wamefanya kazi kubwa kutupatia nchi nzuri yenye umoja na mshikamano. Uongo kweli? Na namna pekee ya kuheshimu wazazi wetu ni kujenga nchi yenye umoja kama walivyotukabidhi. Tuhakikishe tunalinda utulivu wetu, umoja wetu na mshikamano wetu kwa nguvu zetu zote.